Baadhi ya wabunge wa Mlima Kenya wameomba kurejelewa kwa mwongozo wa sekta ya majani chai wa mwaka 2014 na pia kuapa kuwasilisha tena bungeni mswada wa marekebisho ya sekta hiyo wa mwaka 2020 kama njia moja ya kuhakikisha wakulima wa zao hilo wanafaidika. Mswada mpya wa mwaka 2018 unapendekeza miongozo kadhaa ikiwemo kuweka wazi ushirikiano kati ya wasimamizi wa sekta ya majani chai na wawekezaji wa rasilimali za kununua sekta hiyo.
Process. We need to relook and review the tea policy that was abandoned in 2014.
Wakiongea jijini Mombasa wakati wa ziara ya kujifahamisha katika kampuni ya mnada wa majani chai, wabunge hao zaidi ya 20 kutoka Mlima Kenya waliafikiana kutia sahihi mkataba wa maelewano na washikadau ili kuainisha ushuru unaotozwa bidhaa za majani chai kwa lengo la kuimarisha viwango vya zao hilo.
So that we can all agree on a better taxing regime that is going to accommodate more of local value addition and accommodate more players in the industry to create more jobs and to improve the competitiveness of the tea that is going to be available in the market.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa vuguvugu la bunge la kushughulikia sekta ya majani chai aliye pia mbunge wa Githunguri, Gathoni Wamuchomba, wabunge hao walifika katika kampuni hiyo ya mnada wa majani chai jijini Mombasa wakiwa na lengo la kujifahamisha na matatizo ya muda mrefu yanayokumba sekta ya majani chai.
Welcome to Tea Brokers East Africa. This is where we do our testing. We have teas from up to managed factories and we have the private ones.
Walilenga kutafuta njia za kuanzishwa masoko zaidi ya kigeni ya kuuza bidhaa za majani chai kutoka nchini ambayo pia yameathirika sana na mabadiliko ya bei ya majani chai.
So we will be pushing through the Deputy President of the Republic of Kenya to have this conversation escalated to the head of state so that we make it easy for our dealers to package our coffee and tea right here in Kenya.
Ukosefu wa mvua ya kutosha kati ya mwezi Oktoba na Disemba mwaka jana kulisababisha kupungua kwa uzalishaji wa zao hilo mbali na wakulima kutomudu bei ya pembejeo za kilimo hicho.
Question now is, would these farmers or these producers give you very nice release for samples? Then after that,
So they don't have another.
Kulingana na bodi ya kusimamia sekta ya majani chai, viwango vya majani chai ya Kenya yanayouzwa katika nchi za kigeni vilipungua kwa asilimia 21, hali iliyochangia kupungua kwa faida ya zao hilo kwa wakulima.
Chairperson, Coffee and Tea Caucus, honorable members of the Coffee and Tea Caucus of the
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.